Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye 0 to 100. Kama unavyojua kwenye kiti chetu bana, pale huwa nakaa watu tofauti tofauti kutokana na career ambayo anaifanya. So today bana, tuko na Mr. Mwanya, huyu hapa mzee. Inakuwaje mzee wangu? Uko vizuri?
Shwari kwema. Fresh kabisa.
Karibu sana bana.
Yeah, asante.
Ah, long time no see you.
Long time no see you, bro.
Yeah, nakumbuka last time nilikuwa kwenye party ya Bibalo, ilikuwa Sinza pale.
Yeah.
Mambo akawa mengi kidogo.
Mambo yakawa mengi kidogo, si unajua tena.
Yeah. Bana Mr. Mwanya, mimi nakufahamu kama Mr. Mwanya na wengi tumekufahamu kupitia mitandao ya kijamii. Ila kuna wengi sana na nikiwemo na mimi na wengine pia ambao natazama sasa hivi hawakufahamu kidogo background yako, Mr. Mwanya nani, katoka wapi, unajua zile. Kwa uchache hebu tuambie Mr.
Ah, okay.
Mwanya jina yake halisi, kuna kitambulisho cha NIDA ni nani? Sababu ukija ukitoka kwenye Mr. Mwanya kuna labda kuna jina lingine ambalo linasimama zaidi.
Okay, kwa majina halisi mimi naitwa Goodluck Carlos. Mr. Mwanya imekuja ni sehemu ya kujitofautisha na Goodluck wengi sana.
Yeah. Sababu kuna Good Luck Gosbet.
Ikumbukwe kuna yes, ma Goodluck ni wengi sana, yani ni wengi. Kwa hiyo mashabiki zangu nikatafuta namna ya kuweka jina ambalo itakuwa ni rahisi wao kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Yeah.
Na kwenye kutafuta jina pia kuna utata pia ulitokea, umeona? Na swala la macho, swala la mwanya, swala la vitu ni vingi sana.
Vitu vingi.
Ila nikaona uniqueness inakaa poa sana kwenye Mr. Mwanya. Nilivyomaliza mimi masomo yangu, nilienda kwenye kuajiriwa. Nilivyoajiriwa nafikiri pale sasa nilivyomiliki miliki pesa, maana baada ya kumiliki hizi accessories kama simu nzuri na nini, nafikiri pale nikawa na muda wa kuonesha talent yangu. Yes. Ikaitika, ndio mpaka leo hii watu wameweza kuniona na kunifahamu.
Ya, kumbe ulipata nafasi ya kuajiriwa kabisa.
Kuajiriwa tulishaajiriwa sisi.
Katika engo ipi?
Okay, mimi ni mhitimu wa masomo ya uchumi. Kwa hiyo niliajiriwa kwanza shuleni nikafundisha, baadaye nikabia approached na tajiri mmoja hivi mkubwa sana Kigamboni, kaniajiri kwenye ofisi yake ya masuala ya pesa, masuala ya kibenki.
Ah.
Nikafanya vizuri, akanipeleka kwenye liquor store kubwa na yenyewe. Baada ya huko sasa, baada ya kupatapata pesa zangu za binafsi za mishahara zile, nafikiri ndo nika na muda sasa wa kumiliki vitu.
Simu kali.
Simu kali, nyumba nzuri, chumba mzuri, umeona? Sasa pale sasa nilivyoanza kuonesha talent yangu kwenye simu, wakati huo nimeajiriwa, talent ikaitika sana. Nikaona kumbe nina uwezo pia hata wa kujiajiri pia kupitia hichi kitu ambacho kimeitika mtandaoni.
Yeah. Najua kuna wakati mgumu sana ulipitia baada ya kuona kitu ambacho umekifanya mitandaoni kimeitika, alafu pia una ajira au kuna ajiriwa unahitajika kila siku saa 2 uwe pale na nusu mpaka labda saa 8 au saa 10. Kitu ambacho umekipitia ni kwamba inabidi uache kazi ili uendelee kufanya comedy, si ndio? Huu wakati ulikuwaje hapo? Kwa sababu unajua comedy ulikuwa hujajua kama inalipa au ilipi. Ndio umeingia.
Kwa bahati nzuri nilipata matatizo kazini.
Yeah.
Ile sasa ndio ilinipa go on kwamba nenda sasa kafanye. Na nafikiri ulikuwa ni
Lakini hiyo ni baada ya kubust, yani usha
yani tayari mimi mitandao yangu mimi iliitika, mimi bado nipo dukani. Nipo bado kwa mwajiri wangu. Mitandao ishaitika. Kwa wakati mimi natoka, yani nilikuwa nimetoka nikaenda kufanya mwendelezo. Sikutoka eti nikafanye, nilikuwa tayari nafanya.
Yeah.
Ila changamoto ambayo nilikuwa napata ni kwa sababu kazini naingia saa 2, natoka saa 2 usiku.
No.
Kwa hiyo manake content nyingi kwa maana ya location zilikuwa ni pale pale dukani.
Unakosa muda wa kushuti. Yeah. Pale pale.
Nyuma ya duka, pembeni ya duka, barabarani, hivyo, lakini ni pale pale. Kwa hiyo scarcity ya location ikawa ni limited kwa sababu ya kuajiriwa.
Yeah.
Huwezi hata ukachomoka ukasema sijui uende ofisi unamwachana.
Kweli.
Ila nilipopata changamoto kazini, basi nikawa ndo baba ndo nilipopata hasira ile ya moja kwa moja kwamba natakiwa sasa nitoke kweli hapa ile eneo hili, afu nikajitafute na mimi nikafanye na mimi ya kwangu.
Kwa moyo mmoja sasa, kwa sababu hapo muda unakuwa una kazi tena.
Kwa moyo mmoja. Kwa muda ule sasa ndo ile kazi maana yake nikaipoteza moja kwa moja, nikawa nimeinvest sasa kwenye sanaa.
Baada ya pale unakumbuka content yako ya kwanza kabisa kukupeleka ni viral ikaondoka mpaka mwenyewe ukasema da
Ilikuwa ni pale pale, ilikuwa ni pale pale dukani.
dukani.
Nilionesha kiredio fulani hivi ambacho chenyewe kinauzwa 20,000 kwa wakati huo, vile viredio vya Bluetooth. Nikawa nalalamika, nalia. Na kulia kule ilikuwa nimeweka effect ya mtandao wa TikTok. Kwa wakati ule watu walikuwa hawajui ile effect inatoa machozi, yani ukiangalia simu hivi machozi yanatoka mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimelia sana kwamba mamangu ametapeliwa hichi kiredio, ilikuwa auziwe 20,000, Kariakoo mmemuuzia 200,000. Kwa hiyo watu wengi sana walijua ni Ukweli kwamba nalia ukweli kwamba kweli mama yangu katapeliwa na nini. Kwa hiyo ilibasti sana.
Yeah.
Ilikuwa ina viewers wengi sana, ilidownloadiwa sana, ilipostiwa sana. Karibia peji zote pia za udaku za watu maarufu waliposti sana ile video.
Mm.
Hiyo ndio video yangu ya kwanza ambayo ilinitambulisha.
Mm. Baada ya hapo unajua ikawa kuna ugumu kwenye kutafuta jina sasa unashindwa kuelewa uende kama Mr. Macho au Mr. Mwanya.
Sasa kwenye kutafuta jina pale kukawa pia ndo kuna utata.
Eh, eh.
Yaani kwenye kutransform kutoka kwenye Goodluck kwenda kwenye hii Mwanya hakukuwa na urahisi.
Mm. Mm.
Sababu nilikuwa nimeweka majina kama 9 hivi.
Du.
Kwa nikawa najiuliza mwenyewe, nafanya machaguzi mwenyewe.
Mm.
Ila nilivyokuja kuona wataalamu wengi sana wamejiita Mr, nikaona na mwenyewe pia ni mtaalamu, nikajiaminia, nikaona bora niende na hiyo.
Eh.
Kitu kama Mr Beneficial, Mr Bean,
Mr.
Mr Blue, Mr, yani Mr ni nyingi, Mr ni nyingi sana afu zimefanya vizuri.
Blue, Mr. Nyingi. Mm.
Kwa hiyo nikaona sasa hapa nitumie Mr. Though kulikuwa kuna Mwanya Official, Mwanya OG, Mr Macho, Mr, yani Macho OG, mambo yalikuwa mengi, nilikuwa nimeshaweka machaguzi mengi, lakini nikaona Mr Mwanya nakaa.
Mm. Hivyo nahisi usingekuwa na Mwanya ungeenda kama Mr. nani?
Yaani kisingekosekana kitu chochote. Yaani kisingekosekana kwa sababu tayari mimi ni creative, mbunifu na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Tungeenda hata na Mr Macho yani.
Mm.
Hey.
Hivi ni kwamba sasa hivi ubunifu umekuwa ni mchache, kuna upande wa comedy. That's why ikitokea mtu amefanya kakitu kakienda, afu mwingine akifanya inaonekana kama umemuiga, umemgeza. Kwa hiyo yani hapo inakuwa ni vita. Kuna ugumu wa kuzalisha content kwenye comedy.
Yaani sio kwani ukiibiwa leo hii vifaa vyako vyote au ukiibiwa TV ukianza kusema mbele za watu nimeibiwa TV jamani, kuna ugumu kwenye kutafuta TV nyingine au kutafuta maisha?
Eh, yeah. Inawezekana.
Yaani kuibiwa kokote kule, kuibiwa mwanamke, kuibiwa content, kuibiwa msemo kuna uma. Yaani kuibiwa kokote kuna uma.
Mm. Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Mm.
Juzi nani sijui Masensema sio alikuwa analalamika, lakini bado si ana nyimbo kibao.
Eh. Mm.
Au mtu kama Harmonize ana nyimbo kibao. Kwa nini kulikuwa kuna hizi propaganda, umeniibia wimbo na nini?
Mm.
Ila kuna kuwaga tu kuna hasira fulani kwamba kwa nini nihangaike afu mtu aje achukue kirahisi kitu changu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kuishiwa content au sio kuishiwa maudhui kwa maana ya malalamishi, ila tu ni mtu anavyokuibia content au kuibia msemo sijui na vitu kama hivyo. Amekuibia utajiri.
Mm.
Kwa sababu hii misemo au hizi content ndo watu wa mwisho ndo zinakupa fursa, zinakupa pesa, zinakupa deals, zinakupa endorsement.
Madili. Mm.
Kwa hiyo mwizi yoyote, yani mwizi yoyote hafai, ni adui.
Kwani pale kati ya Steve na Shafii nani mwizi? Wewe wote wanao wale.
Sasa pale sijajua mwizi ni upi direct, lakini pale kuna mwizi.
Kuna mwizi.
Mwizi yupo pale mbona?
Yeah. Na kuna msemo unaotumia wewe na Sabato naona nowadays. Mchawi nini? Ile nayo si ni wa kwenu, maana pale baadaye tena sio kasikia oh huyu ni mwizi kaniibia. Kaniibia msemo wangu.
Sasa kwenye ile mchawi nini?
Yeah.
Unajua mwizi naye sometime unakuta ana tekniki kali sana.
Mwizi ya tekniki nyingi.
Yani anaweza akachukua kakitu afu akakaboresha boresha afu mshirika usigundue kama kaiba, au sometimes unaweza hata ukamsingizia pia kwamba kaiba afu kumbe hakuiba wala kukutizamia.
Eh. Mm.
Umeona? Ila mchawi nini ya Sabato pia ni tofauti kabisa na mchawi ya Shafii ni tofauti.
Mm. Mm.
Sababu anashindilia.
Mm.
Umeona? Yule anaenda direct, huyu anashindilia.
Mm.
Mchawi nini? Yule anasema mchawi kuoga we.
Mm.
Zote ni mchawi.
Mm.
Na kila mtu anaruhusiwa kutumia neno mchawi.
Mm.
Sio kwamba eti neno mchawi ni la fulani au anatakiwa tu kutumia mtu fulani.
Ishafikia hatua ukaonaga labda wewe ulikuwa umekaa na mshikaji wako ukamshirikisha idea, alafu baadaye ukaja kuona kabla hujashoot yeye akaishoot ukamind, japo hata kama kuonesha kwenye mitandao ya kijamii. Inatokeaga hiyo?
Tuone. Hapana, mimi nilishaziona hizo, lakini mimi waga nimezitemu kama fan.
Mm.
Yaani yoyote mimi akifanyaga kitu changu, nimsimulie akafanya, nisimsimulie, nikikuta akafanya huko, tunakutana nazo.
Mm. Mm.
Lakini mimi waga natemu as a fan kwamba ame appreciate, ameona, amependa, ameenda kufanya huko.
Mm.
Mimi pia kuna muda pia waga nafanya, niki appreciate kitu waga nafanya pia za wenzangu.
Mm.
Unaweza ukakuta kabisa kuna kitu fulani cha mtu kipo kwenye page yangu.
Mm. Mm.
Ni ways of appreciation.
Yeah.
Umeona? One thing ni kwamba inatakiwa yule mtu awe na taarifa.
Mm.
Na pia umwambie, na kama umeshindwa kumwambia basi onesha zile appreciation kwenye hiyo post ambayo utapost kwa kuweza kutagi au kummention.
Umwambie pia. Mm. Yeah. Yeah. Mara ya mwisho nakumbuka tulipiga pia story ukaniambia kwamba ni ngumu kuwa na mwanamke da, yani kuwa yani kwamba unasema huyu ni mke wangu au mwanamke wangu kwa da ni ngumu sana, labda mkoani huko. Wewe ilikuwa vigumu vipi kuwa na shemeji? Kwa sababu umesema mwanzoni wakati umeajiriwa ulianza kupata hela ndio ukapata mchumba, simu kali na nini.
Kwanza mimi binafsi yangu mimi nikiwa sina hela kwanza sitaki tena mahusiano.
Mm. Ukiwa una hela.
Kwa sababu tayari inakuwa ni stress.
Mm.
Kwa maana ya hawa wadada au hao viumbe ni pesa, ni furaha yao ni pesa, au maisha yao ni pesa.
Mm.
Atataka kusuka, atataka kula, atataka nguo nzuri mpya imetoka, atataka spoilization, vinywaji kidogo, chakula kizuri. Au mambo yote ni pesa. Kwa mimi nikishakuwaga sina pesa, na kwa gani swala la mahusiano naliweka kwanza kando, na focus na kutafuta sana pesa.
Mm.
Na hata wakati huu ambapo nilikuwa na huyo mchumba, ndio maana nikasema nilivyoshika tu pesa basi nikamiliki hivyo vitu ghali, nikamiliki huyo mwanamke hivyo mara baada ya kushika pesa.
Mm. Mm.
Ila before ulikuwa huwezi kunikuta tena mahusiano.
Mm. Lakini hapo hapo wao wenyewe wanasema kwamba 50 kwa 50, yani 50 kwa 50. That's why sasa kwa nini sisi tuna wa spoil sana wao?
Yani kwamba wao eti waanze sijui kutuspoil sisi.
Eh, eh.
Wapo, sema tu labda connection labda hujapata. Wapo.
Wapo, kuna vijana wapo wanaspoiliwa.
Vijana wanaspoiliwa. Though ni very risky, unajua unakula jasho la mwanamke kabisa, yani hata kama utajua anafanya kazi fulani, hata kama unajua au hata kama utaziona, lakini kitendo cha kuchukua ile pesa mwanamke na kuila ni hatari kubwa sana.
Na kijana eh. Mm. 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 Kwa nini?
Kwa sababu ya kwanza ya nature ya uumbaji ilishaandikwaga kabisa kwamba mwanamke ndo anatakiwa ategemee kwa mwanaume.
Mm. Mm. Na atazaa kwa uchungu.
Lakini sasa inaenda kinyume.
Mm.
Na kitu chochote kikisha kuwa kinyume ni tofauti na agano.
Mm. Mm. Kwamba umeenda kinyume na agano.
Ni kinyume na agano. Yaani kitu chochote ukiona kinaanza kurudi kinyume nyume.
Mm. Mm.
Hata mtoto wa kiume ukianza kuona mtoto wa kiume anaanza baadaye atembee kwenda mbele, anaanza kutembea kurudi kinyume nyume, tayari hapo michanganyiko hiyo.
Mm. Tatizo. Mm.
Kwa hiyo wapo mataifa kama ya Omani haya, wadada wa Omani, wadada wa India. Kwa upande wa Tanzania wadada wa ambao wanawatunza tunza vijana, wadada wa Kariakoo, wadada wa Mbezi Beach, Mikocheni, Masaki Masaki huku wanatunza vijana, wadada wa Mbagala, mtuone Mbagala, Mbagala, Buza, Tabata wamechanganyikiwa, wale wanatunzwaga tu.
Mm. Natunza sana vijana.
Yaani maisha yao yote ni kutunzwa tu.
Wao wanatunza. Wadada wa Tabata na Mbagala.
Mbagala ndo sikushauri. Anaweza kukunyofoa ubongo.
Mbagala.
Stress.
Eh.
Mbagala.
Mm.
Utashangaa baby na mimi si miguu ya kuku, namba 2000 hapa.
Eh. Eh. Lakini wanasema watoto uswazi ni affordable, yani bei rahisi, tunaweza kukuma buku, buku mbili.
Huu ni uongo. Umeona mtoto wa uswazi?
Mm.
Buku buku mbili maana yake hizo ni kila muda kila siku.
Mm.
Kwa sababu ni kidogo kidogo.
Mm.
Na mwisho siku sasa zile ukija kupiga mahesabu ndani ya mwezi unaweza kujikuta umespend zaidi hata milioni 10.
Hizo buku mbili, buku tatu, buku tano.
Tofauti na mtoto mmoja wa kishua. Mtoto mmoja wa kishua akisema let's say labda ninataka niende shopping.
Mm.
Maana mara nyingi ni vitu viwili.
Mm.
Nywele, shopping, matumizi.
Mm.
Ukitoa 400,000 au 500,000 umemaliza.
Mm.
Yaani umemaliza, usumbuliwi tena.
Mm.
Wewe maana yake hapo ni simu tu na kuenjoy naye, kuspend naye.
Mm. Mm.
Tofauti na kule leo atakwambia mchezo, kuna kijola, kuna sare, kuna miguu ya kuku, kuna utumbo, kuna mama kameza shoka, kuna nini, mambo kibao.
Mm. Mm.
Ukija ukipiga mahesabu kama wewe ni mtoaji na kama wewe ni mapenzi wewe yanakuendesha, ukija upiga mahesabu kwa mwezi sio chini ya milioni 10.
Ushawahi kudeti na mdada wa Uswahilini wewe?
Sasa nimeajuaje? Changanyikiwa kaka. Mbagala kwa Mbiku. Nishe kudeti na mtoto mmoja anatoka Mbagala kwa Mbiku.
Kwa Mbiku? Eh.
Ni vuruga.
Alikuvuruga sana.
Afu nikamwacha, yani nilimuita, yani yule tuliachana kama kikao, nilimuita kabisa.
Eh. Mm.
Nikamwambia tusali kwanza, tukasali.
Mkaza na kusali.
Nikamwambia tunafungua kikao, tukafungua, nikamwambia nakuacha.
Mm. Mm.
Ah, sijakukosea chochote, sijakuchiti. Nikamwambia ah, mimi mwenyewe tu, yani kwani lazima uachwe kuna sababu nzito nzito?
Mm. Mm.
Sisi mimi nimeona niwe tofauti.
Mm.
This time, yani tunaachana tunapiga story. Naomba tuachane, mimi tu nimeona kabisa hii safari ina migogoro hii.
Mm. Hatufiki mbali.
Hatufiki popote.
Mm.
Mwisho siku tunaanza kulaumiana kwenye katika ukoo, hatujengi, hatu nini, hatuna magari.
Mm.
Kwa sababu tu ya upuuzi wa mtu mmoja.
Mm.
Kwa hivyo na siwezi kurudia kabisa kwenye maisha yangu.
Kwa sasa hivi unadate na wadada wakishua. Wakishua sasa hivi.
Sasa ukisema na date na wadada wa kishua tayari unakuwa umehatarisha maisha yangu kwenye katika mahusiano yangu ya sasa. Na date mchumba mmoja hivi anajielewa sana.
Mm.
Anajielewa sana.
Unamwekaga sana status yule, ndio yule.
Hivyo.
Unamwekaga sana status yule.
Ndio huyo huyo kaka.
Ndio wewe. Tunamuoa?
Sasa si swala la uhakika sasa.
Mm.
Hilo ni swala la uhakika.
Sawa sasa tuje.
Yule ndo amekuja kubadilisha ile content ya sio.
Mm.
Ile kaiwezea ile.
Kwa hiyo umebadilisha sasa hivi unaoa.
Uwezo kanikuta anafanya content tena ya sio sijui sio sijui nini.
Yeah. Lakini ya ex bado unafanya. Ex nini ile?
Ex ule lazima ule.
Mm.
Atapumzika huko.
Mm.
Kishaenda kwenye katika mbingu, lakini yule yule kwa sababu alizingua yule.
Mm.
Kwa yule content zake bado zipo nyingi sana.
Mm. Sawa. Tukaja kwenye music sasa, ukaanza na X, ukaja kwa Masava, au sio? Baada Bonjour, au sio? Baada ya Bonjour tukakaa kidogo, likatoka kwa Masava. Ikasemekana kwamba Biggie alisikiliza ngoma yako, ndio akapata idea ya Komasava. Baada ya wewe kuiona ile Komasava imetoka, ulihisi nayo pia umeibiwa au ni content tu pia?
Mimi kimsingi niliona ile na nilitumiwa na watu wengi sana, mashabiki zangu.
Kwa sababu ni Kifaransa chote, Bonjour Komasava.
Yaani recently hakuna mtu ambaye alikuwa ameimba Kifaransa. Kwa mimi nilivyoanza, Biggie alivyokuja ku highlight kwenye moja ya show yake na kusema anatoa na alivyoitoa pia.
Mm. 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 Nakumbuka ilikuwa ni Mtanga ile. Kuna Mwenge.
Ali highlight kwamba yes, itikeni hivi tunaondoka.
Mm.
Alivyoona watu wameipokea akatoa.
Mm.
Binafsi yangu mimi nilitake it positively.
Mm.
Kwa sababu nilijua yule akitoa jambo langu litazungumzwa na pia litapewa time na litaenda.
Mm.
Na ni kweli ni kama ilivyo ambavyo niliwish na ikawa hivyo.
Mm. Mm.
Ila kwenye swala la kuibiwa nilikanusha, this time nilikanusha, sikutaka kuwa na tofauti au kuonekana kama anatafuta trending na yeye, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe saizi nimeshakuwa mkubwa. Kuna watu wengine wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu.
Kabisa.
Kwa hiyo labda kitu ambacho najua kwenye lile sakata ni kwamba Biggie alipata airtime ya kusikiliza ya kwangu.
Mm.
Kwa sababu yeye anao watu wengi pia ambao wanampinga.
Yeah.
Kama una kundi kubwa la watu ambao wanakupenda, lazima ujue una kundi kubwa la watu ambao hawakupendi.
Hawakupendi pia, yeah.
Kwa najua yeye mwenyewe alipata changamoto hiyo kwamba mbona umeiba nyimbo ya mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe najua alipata airtime ya kufananisha ili ajiridhishe. Kwa sentensi fupi ni kwamba Biggie anaijua Bonjour yangu, yani anaijua kabisa. Ni kama mimi ambavyo naijua kwa masava yake, kwa sababu niliambiwa hebu sikiliza hiyo hapo kakuiga.
Sikiliza mwanzo. Mm.
Lakini nilipokuja kusikiliza hii ipo kiukubwa zaidi.
Mm.
Kwa masava ni neno tu la Kifaransa. Mimi tena niliimba Bonjour.
Mm.
Bonjour kwa masava na mimi pia ni maneno ya Kifaransa. Mimi niliibana kwa namna yangu, yeye ilienda sana kwa sababu aliifungua, aliweka lugha nyingi sana mle, manamaste manini manini mambo kibao.
Mm.
Kwa hiyo mimi kitendo cha kuzungumzwa naye, kuhusishwa naye, mimi nilitake it as advantageous kwenye mitandao yangu.
Ilienda viral sana ile, kucheki au ulimcheki bana bro, hii ilienda viral sana nasema.
Mna sikumcheki.
Mm.
Sikumcheki. Sitari mimi nafanya kazi zangu na yeye anafanya kazi zake.
Mm.
Yaani kazi tu zenyewe zimekuja kufananishwa.
Mm.
Ila sisi hatukuchekiana wala hatukuwasiliana wala hatukupeana time kabisa, kila mtu alikuwa na maisha yake.
Mm. Basi kipindi kile mwanzoni mwanzoni kama mwaka jana sijui mwaka huu watakuwa wanasema oh, makomedi anajipendekeza sana kwa wasanii. Sasa hivi naona hamna hiyo, imepotea, mkaamua muikatae.
Ili kupumbaa sana ile, unajua kwenye sanaa sio tu comedian.
Mm. Yeah.
Kwenye sanaa kila mtu ana karama yake.
Mm.
Mpiganaji, mruka sarakasi, mwendesha baskeli, mkimbiza upepo, yani yoyote ana karama yake na ana umuhimu wake kwenye sanaa, kwa sababu sanaa ni kitu kimoja kikubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Swala la kundi fulani kudharauliwa au swala la kundi fulani kudhihakiwa sio swala zuri. Na ile likopo ni mbaya sana, ile likopo inataka iharibu mahusiano yetu sisi baina ya comedian, content creator na wasanii.
Mm.
Sisi ambao tulikuwa tunaelewa tulikataa, tulikanusha.
Mm.
Tulikanusha na wengine tukaamua kuongea ukweli kabisa, ni biashara zinafanyika.
Mm.
Ambao wanatoa miziki, sisi tunaipeleka kwenye jamii, sisi tunaihusisha kwenye content zetu.
Mm.
Kwa hiyo ni mahusiano ambayo ni positive na ni mahusiano ambayo yanahitajika sana kwenye game.
Mm. Mm.
Na tukafanikiwa, na ndivyo unavyoweza kuona mpaka leo hii kuna chemistry nzuri ambayo imetengenezwa ya baina ya wasanii na comedian, kwa maana sio tu matukio muhimu bali hata kwenye kazi pia. Utakuta kwenye video zao nyingi sasa hivi ni lazima tuhusishwe.
Kabisa.
Kama sio kwenye video kama sio kwenye video basi utakuta kwenye kuendesha challenges na vitu kama hivyo.
Challenging. Yeah.
Yeah.
Kutoka kwenye kurekodi lisali moja ili mtu acheke ikatoka nusu saa, sasa hivi tumekuja kwenye dakika moja, dakika mbili mtu anacheka. Anazungumzia kizazi cha makomedian wa zamani mpaka nyewe sasa hivi. Sasa hivi ni sekunde 30 mtu unaweza mtu ukacheka. Ina ugumu kiasi gani hiyo kufanya content ya sekunde 30 alafu mtu acheke?
Ni mahesabu, ni mahesabu, ni mahesabu. Ni mahesabu, ni mahesabu yanafanyika pale. Mahesabu makali sana. Yaani kumtoa mtu kwenye mood mbaya, kumweka kwenye mood nzuri, tena mtu mzima, tena mwenye ameumbwa na Mungu, ni kazi sana. Tena Mtanzania ni kazi sana.
Mtanzania muongeze hapo.
Yani kumbuka ni Mtanzania huyo. Zena na mambo mengi sana, Mtanzania ni mbishi sana. Kwa ni mahesabu, ni mahesabu. Though kuna baadhi ya legends baadhi yao waliibuka na wakasema hatufanyi poa, wao ndo walikuwa wanafanya vizuri, lakini tu sijui nini, vitu kibao tu.
Yeah. Ni kwamba kipindi hicho alikuwa anavaa manguo ya kuchekesha, ni sasa hivi nyewe mko smart.
Makudumbukia kwenye maji, sijui mara kujigonga kwenye minazi, sijui nini. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Unaangalia kitu karibu lisaa zima, unakuja unacheka mwishoni au unacheka katikati, tena unacheka kwa mbinde.
Sasa lazima uje ucheke mwishoni.
Umeona? Nafikiri ni wa sasa hivi sisi yani tunafanya mahesabu sana. Ndio maana hata kuna baadhi ya comedian ni very smart, wasomi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mahesabu kwamba anajua nikipita hapa, nikipita hapa, nikipita huyu anachekea hapa. Umeona?
Najua kabisa hapo lazima atacheka.
Na ndio maana pia yes, na ndio maana unaweza mtu anaweza akaona yeye akanikatalia, lakini fuatilia vizuri hata namba na nini, fuatilia hata comment, watu wanafanya mahesabu sana saizi kwenye ucheshi. Dakika moja tu mtu anakuumiza.
Na sasa hivi pia nimeona yani wingi umekuwa umeongezeka, makomedian wamekuwa wengi sana, lakini pia hata price za wale ambao walikuwa wametangulia zimepanda. Sasa hivi mtu kama John Master anakuambia analipwa milioni 10 kwa show moja, anafanya matangazo nini. Kwanza unakubaliana nalo kwanza kulipwa milioni 10 show moja, yani ile kwa mfano kasimama pale stand up comedy dakika labda dakika zake 10 au 15 mtu unapewa,
Na huenda pia ni ndogo.
inawezekana ndogo pia.
Yaani huenda pia ni ndogo sana. Unajua kwenye swala la pesa, kwenye kujirate value yako, unaweza ukatoka in front kabisa hapo ukasema mimi value yangu ni kiasi fulani, wewe ukafikiri ndo value kubwa sana. Afu kumbe ukawa umezingua kabisa yani. Yaani ukawa umejinyonya mwenyewe au umejidharau mwenyewe.
Kama unatakiwa upate nyingi zaidi ya hiyo.
Umeona kuna mtu akisikia kwamba kuna mtu akikusikia na akiona unavyofanya ana appreciate sana. Na anavyokurate anakurate kabisa, yes, huyu mtu ni wa milioni 100 kwa show. Lakini leo hii unatoka front unasema mimi ni milioni 10. Yaani mimi siendi kwenye hizo za milioni moja moja hizo. Wewe ukahisi uko sahihi afu kumbe ukawa unazingua. Kwa hiyo kwenye swala la price rate au kujivalue, mi waga nimesema inategemeana na mazingira, inategemeana na client wangu ambao wanani approach. Kuna mazingira mengine show ni bure, kuna mazingira mengine ni show ni milioni 2, kuna mazingira mengine show ni milioni 10, kuna mazingira mengine show ni milioni 50, kuna mazingira mengine show ni bilioni. Inategemeana na mazingira, inategemeana na aina ya client ambao umekutana nao.
Kwa
Kwa mfano kama leo hii uambiwe labda nabii mkubwa, sawa, njoo ufanye show kwenye katika labda hafla fulani ya vijana. Utaomba bi mkubwa, hapo bi mkubwa yetu kabisa, mama mzazi.
Namzungumzia Mama Samia.
Utaomba milioni 10. Na mtu ndo anahangaikeni kukuwekeni miundo mbinu, anahangaika kukuwekeni sijui mkienda kushuti mpate access nzuri za usafiri, mavyakula, yani utaomba milioni 10. Pa unamwacha mwenyewe.
Yeye mwenyewe amue.
Yeye mwenyewe hakuna kusema ni hiyo. Ukisema tu umejichanganya. Aya, kuna vituo vya watoto yatima, aya ndo uende ukawachekeshe sasa. Au makundi maalum, wafurahi na wao na wa be proud of na wewe na sanaa yako, Mtanzania mwenzao umejipata. Utaomba milioni 10. Hiyo bure hiyo.
Si unafurahisha watoto.
Bure. Kwa hiyo usije kusema sifanyi show ya show gani? Umeitwa sasa ndo nanilio nani Cristiano Ronaldo ameona kichekesho chako, akasema Mwanya njoo uchekeshe kwenye birthday ya Georgina sijui yule mwanamke wake.
Ya mwanawe.
Utaomba milioni 10?
Hiyo ni bilioni 400 hiyo. Kwa hiyo inategemeana na mazingira, inategemeana na aina ya client ambao wamekuwa approach.
So sio mbaya kuseti.
Kwa hiyo there is not exact value ya mtu fulani kwenye game.
Eh.
Haipo ile 3.14 kwamba mimi ni bila kiasi hiki sifanyi.
Mm.
Hamna. Mbona wanafanya show za bure tunajua. Wanalipwa 30,000 kwenye show wanaenda tunajua.
30,000.
Eh?
Wanalipa 30,000 hiyo nauli, hiyo ni nauli.
Kuna comedian wanalipwa 30,000 kwenye show. Wewe uelewi. Tunakupa kodi.
Ah, hizo kodi hizo.
Lakini inategemeana na au walipaji.
Na audience pia. Yeah.
Achana na audience. Audience zipo tu kwa sababu sasa tushaenda na tumeshapokelewa, tunamshukuru Mungu, watu wanapenda tunachokifanya.
Kwa walipaji wenyewe pia matajiri.
Client matajiri wenyewe.
Mm.
Tajiri kakulea kuanzia una miaka 6 mpaka umefikisha miaka 20.
Mm.
Kwenye miaka 20 unafanya vizuri.
Mm.
Matajiri wanakupa 10,000 10,000 kila show. Sasa alikulea.
Mm.
Alikuwa anakulea maziwa, alikuwa anakuogesha kwenye beseni, anakutawaza, anakupien kama kamasi.
Mm. Mm.
Utataka milioni 10 kwa tajiri, kwa client wa aina hiyo? 5,000 kila show bro. Unafika pale unapewa tu chai na chapati, unapewa 5,000 nauli unaondoka.
Nakuelewa hapo. Ukisema hivyo ndugu zangu wale waliolelewa kuanzia kuna kutafuta kwenye audition mpaka wanafika hapo walipofika. Kwa hiyo
Sasa huyo anasema wewe.
si wapo vijana wetu ambao vijana wenzetu ambao wamelelewa hivyo.
Kwa hamna kiasi rasmi cha show ya msanii yoyote au comedian yoyote au content creator yoyote ambaye anasimama kwenye jukwaa fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Ina vary kulingana na eneo, kulingana na aina, nature ya client ambaye ametoa hiyo deal.
Mm. Sawa. Wewe ni moja kati ya makomedi ambayo kwanza mimi nakukubali sana. Yaani unakubali matokeo ulipo na unashirikiana na wapya wanaokuja. Sio kila mtu ambaye anaweza kafanya hivyo. Kuna mwingine akiona watu wanakuja wapya, ah, huyu anakuja kuharibu upepo wangu, huyu vipi? Lakini wewe unashirikiana nao, unafanya poa, nini, yani vitu vinaenda. Ni wachache sana wenye moyo kama huo. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Sababu kuna mwingine akiambia, ah, mimi hawa wapya wadogo hawa. Mdogo sana mimi hana hata 10K hana wewe. Lakini unakuta unapiga nao fresh tu yani.
Yaani mimi kitu ambacho mimi naamini ni kwamba kama mimi nina kitu changu, hicho ni cha kwangu.
Mm.
Yaani mimi ndo ninachoamini hicho.
Mm.
Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaja akanichukulia.
Mm.
Lakini pia nina imani kwa maana ya Mungu kama amenipangia muda na nyakati fulani nitakuwa sehemu fulani na kuna muda na nyakati nitakuwa sehemu fulani, basi naamini hivyo na naamini pia kwamba Mungu mwenyewe ndo ananiendesha.
Mm. Mm.
Unaweza mtu ukawa una uhakika, unaweza mtu ukawa ukaitaka sana nafasi fulani na ukailinda ile nafasi, kumbe Mungu alikupa amekupeleka hiyo sehemu ili uende sehemu nyingine.
Mm.
Afu ukawa unaitaka ile ukatumia nguvu kubwa watu wasifiki ile eneo na nini, kumbe Mungu hakukuandalia hapo wewe.
Mm.
Sasa mwisho siku sasa kulikuwa kuna sehemu kubwa ilibidi uende, utaachwa hapo hapo. Maana mtu anavyoomba ndo anavyopewa hivyo, utaachwa hapo hapo. Utajiona uko sahihi na utajiona uko ndo uko na hiyo position ndo position yako. Kumbe hata haikuwa position yako hiyo.
Kumbe hukutakiwa kuwa hapo.
Ukutakiwa kuwa hapo. Kwa mimi kitu ambacho mimi naelewa ni kwamba kama kuna mtu amehitaji support, tutaishi, tutahitaji kushirikiana, tutashirikiana. Muda na nyakati ambao mimi nitakuwa mkubwa, nitatoka hiyo point, nitakubali kutoka, nitaenda sehemu nyingine. Vyovyote ndo maisha, kwa sababu watu wa mwisho tunaishi ili tuishie.
Mm.
Tunaishi tupo njiani.
Mm.
Mfano mzuri ni mheshimiwa wetu Mwana FA.
Mm.
Aliimba sana, aliimba. Kama angetaka kukaa kwenye ile position na kwamba hakuna mtu kuingia kwenye kile kiti chake, asingekuwa hivi leo hiyo.
Asingekuwa naibu waziri sasa hivi.
Asingekuwa naibu waziri.
Kweli kweli.
Lakini alielewa, alishirikiana, alitoa maarifa, alitoa nini, akapata nafasi huyo saizi naibu waziri.
Mm.
Na usikute hataki kuwa naibu waziri, usikute ana kiti chake tena kingine kikubwa zaidi hapo. Kwa hiyo inatakiwa tuishi kwa kushirikiana with no jealousy. Umepata access ya kusupport, support.
Mm.
Na usisupport kwa sababu fulani.
Chukulie poa. Chukulie mtu poa, unamuona labda leo hii, unamuona.
Yani usije ukachukulia hivyo. Yani wewe sio Mungu, yani wewe sio mtoaji, yani wewe nani, yani wewe nani eti kuna uhakika kabisa na maisha yako kabisa eti kwamba hakuna kufika hii point.
Mm. Mm.
Wewe nani, yani wewe nani?
Mm. Una moyo mzuri sana. Kuna siku nimeona clip ya Shafii alikuwa anafanyiwa interview, akaambia bwana, mtu gani ambaye ukimpigia simu hapo sasa hivi ukiwa na shida anaweza kukusaidia? Akasema Mr. Mwanya bwana, huyu bro ana support sana. Na kweli akapiga simu akakwambia pale bwana, nina shida hivi na hivi kama 60,000 hapo hapo katuma 75 kitu kama hicho. Wewe ni mtu gani pia ambaye ukiwa kwenye hiyo situation, yani umebanwa, yani kwamba una kipengele hata cha 100 unabidi usolve muda huu, afu unamcheki